Kwa majina naitwa Neema Samuel, ni mkufunzi. Tunafundisha mafunzo tu ya soft skills au ujuzi wa kijamii. Tuko hapa NCT kwa ajili ya kufanya mafunzo haya, na kiukweli haya mafunzo ni muhimu sana kwa sababu wamekuwa wakiwafundisha vijana wao taaluma nzima ya hospitality, lakini haya mafunzo ni muhimu kwao kwa sababu yanaweza kuwasaidia zaidi wanapofanya kazi kwenye taasisi na makampuni mbalimbali hasa ya kitalii. Hapo yatawasaidia wao sasa kuendana na zile tabia ambazo zinahitajika kazini. Kwa hiyo tumezungumzia mambo mengi, namna gani unaweza ukawa professional kazini, unawahi zile ethics nzima za kazi kama kuwahi, namna bora ya kujiwakilisha mbele za watu, lakini pia wanapataje fursa na kuzitumia zile fursa ambazo wanazipata. Kwa hiyo kile kidogo ambacho wamekifundishwa au kikubwa ambacho wamekipata, je, wanawezaje kukiweka sasa kwenye kazi? Kwa hiyo ni maadili mazima ya kazi, wataendanaje na maadili ya kazi? Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo wameipata na ambayo chuo cha utalii ambacho wameamua kuwapa kwao tayari. Kwa hiyo tumekuwa na siku 3 za kujifunza mambo hayo na wanafunzi wamekuwa wakifurahia sana haya mafunzo. Kiukweli wote wamesema yatawasaidia sana katika kazi zao na kufanya tabia yao pamoja na kazi ziendane. Kwa hiyo ndo siku 3 ambazo tumekuwa nazo, tumefurahi sana. Mafunzo hayo yamekuwa na matokeo chanya sana kwa makampuni mengi, kwa sababu wengi wanasema unakuta wanafunzi wamesoma, wanakijua vizuri kile ambacho kinatakiwa kufanya, lakini tu mtazamo wao sio chanya kwenye kazi. Kwa hiyo unakuta mtu anakosea vitu vidogo vidogo, anajua kabisa labda breakfast inatakiwa iseviwe muda huu, lakini anachelewa kufika kwa wakati, na akiulizwa anaona ni tatizo dogo. Kwa hiyo hiyo inafanya ule professional wa mtu unaondoka. Kwa hiyo amekuwa na matokeo chanya sana kwa makampuni mengi.
Kwa majina naitwa Justin Enoki Masanja, kutoka Chuo cha Utalii Tanzania. Niko hapa kuelezea faida niliyopata baada ya mafunzo haya kutoka Job Opportunity. Mafunzo haya yametufundisha vitu vingi kwa kweli, na moja ya faida ambayo tutapata kutokana na mafunzo haya ni pale ambapo tutaelekea field, kwa sababu mafunzo haya tumefundishwa ili kutusaidia pale katika kipindi hiki baada ya kumaliza masomo na kuelekea kule field. Na mafunzo haya yanatusaidia sisi kama wanafunzi kutoa ile gap ambayo tulikuwa nayo kati ya mwanafunzi ambaye ipo na tunazungumzia ile trend na kule tunapoelekea, watu ambao tunaenda kukutana nao, tuta socialize nao vipi, uhusiano wetu na wao tutakuwa nao vipi. Lakini pia yametufundisha vitu vingine vingi kama jinsi gani utajipresent kwao na utakuwa smart kiasi gani kwao. Kwa hiyo kama mimi nimejifunza kama nikienda field basi natakiwa niweje, nijipe thamani kiasi gani ili na wao waweze kunipa thamani. Na kitu kingine na cha umuhimu zaidi ni kitu kikubwa ambacho nimekichukulia kwa serious zaidi ni swala la fursa. Tumefundishwa namna fursa zilivyo, zinakujaje na kwa wakati gani. Kwa hiyo fursa yoyote na inayokuja kwa wakati wowote natakiwa niichukulie kwa serious. Kuna fursa ndogo ndogo, fursa za kati na zile kubwa, zote nizichukulie kwa serious. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo nimejifunza baada ya semina hii. Nafikiri na ninapoelekea field nitaenda kuvifanyia kwa serious mkubwa zaidi ili nisaidie hata katika swala zima la ajira.
Kwa majina naitwa Vera Alex, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Bustani. Nachukua kozi, nasomea kozi ya ukarimu, yani hospitality management. Mimi kama mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii, nikapitia semina hii, nimeweza kujifunza mengi ambayo yataweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine katika maisha yetu ya kila siku na katika kazi zetu hizi za kila siku ambazo tunaweza kuapply kupata ajira au kwenda field. Mimi binafsi pia kupitia semina hii tulivyoanza mpaka tumeishia, nimeweza kujifunza mambo mengi kuanzia kwenye maadili ya kazi, jinsi ya kupokea feedback na kutoa, na jinsi ya kuishi na wafanyakazi, inaweza kuwa ni field au wapi kwenye ajira.
Kwa sababu tunakutana na vitu vingi, inaweza kawa ni vibaya au vizuri. Kwa hiyo kupitia hii semina nimeweza kujifunza vitu vingi tunapokuwa kazini, jinsi ya kuishi na wafanyakazi, jinsi unavyojiweka, muonekano wa appearance yako, namna gani ya kujiangalia, namna kujiamini. Ni vitu vingi ambazo nimeweza kujifunza kupitia semina hii ya siku 3. Nawakaribisha kwenye Chuo cha Taifa cha Utalii. Ni chuo kizuri sana na kinawapokea wanafunzi kama unapenda kusomea course tofauti tofauti, hospitality, events au course yote, unakaribishwa sana. Ni chuo kizuri kinafundisha vitu vingi na kuahidi utakapokuja hapa utafurahia vitu vingi na utaweza kujifunza mengi kupitia chuo hiki cha utalii.